Haleluya, ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manase DM wa ENCC, mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni furaha iliyoje ninapoungana nawe kupitia Hebron Media kukuhudumia kwa njia hii kutokea katika madhabahu hii ambayo inabeba sauti ya Mungu katika maisha ya walio wengi. Hii ni episode ya 4 katika mfululizo wa kile ambacho nilianza kunena nanyi kuhusiana na the stronghold called rejection. Hii ni ngome ya kukataliwa. Maisha ya mwanadamu yameumbwa kwa sura na makusudi ya kuwa ni kiumbe wa kimahusiano. Watu huweza kulazwa hospitali wakichekiwa kwa kutibiwa magonjwa ya kimwili, na watu hawajui kwamba kuna magonjwa mengine si magonjwa ya mwili, bali ni ugonjwa wa nafsi. Ndivyo nilivyoanza kukushirikisha. Mtu akiwa na afya njema ndivyo anavyoweza kuwa na afya njema katika damu na nyama. Akiwa na afya njema katika roho na nafsi, ndivyo anavyoweza kuwa na afya njema katika damu na nyama. Acha nilitie jina la Bwana kabla ya kunena nawe mambo yale matano sita ambayo yamesalia ya kufanya hitimisho la mdhihirisho wa roho hii inayoitwa kukataliwa. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, gusa tena maisha ya msikilizaji na mtazamaji wangu huyu, katika wewe akapate kuponywa na kugangwa, katika wewe akaione neema iokoayo na kibali cha kiungu kikazingire maisha yake yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Biblia kutoka katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 18 mstari wa 14. Biblia inasema roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili? Roho ya mtu, neno roho pale ndilo neno nafsi, itastahimili udhaifu wa mtu huyo. Na roho hii ikiwa imevunjika, nani anaweza kuistahimili? Hivi ndivyo tunavyoweza kuanza kuiongelea roho ya kukataliwa. Roho hii ya kukataliwa ambayo mambo 15 nimeongea kwayo kutoka katika vipindi vitatu vilivyotangulia, ni aina ya mambo ya rohoni. Watu wameondoa maisha yao, watu wamepoteza thamani za utu wao, watu hawakujua thamani ya pendo la Mungu wala wengine waliowapenda, kwa sababu tu ya roho inayoitwa kukataliwa. Mungu ndivyo anavyonileta kwako ili nikusaidie kwa jawabu la kazi ya msalaba, upewe majawabu kutoka mahala pa roho ya kukataliwa. Nami naendelea leo hii kutoka kwenye point namba 16 ambayo tunaita self pity. Self pity ni roho inayomfanya mtu, ni mdhihirisho wa roho ya kukataliwa inayomfanya mtu kusikia furaha, kuomboleza na kuombolezewa. Watu ambao wanaambatana na roho hii katika mdhihirisho huu hupenda zaidi nyimbo zilizo emotional, nyimbo zinazoonekana kubeba majonzi na maombolezo. Watu hawa wanajisikia vizuri wanapokuwa katika hali ya roho yenye kuomboleza. Watatazama picha zile ambazo zinawakumbusha mambo ya majonzi, picha ikiwa ni za msiba au za watu waliowapenda wakaachana nao kwa ugumu na ubaya. Ndivyo vitu wanavyotamani sana kuvitazama. Hujisikia vizuri kukumbuka mambo yenye kuonyesha magumu ya kushindwa na uchungu walioupitia, na hujisikia vizuri wanaposikitikiwa na kupewa pole. Hali ya pole na kusikitikiwa katika mtu ambaye ana roho hii ya kukataliwa katika area ya self pity Ni hali ambayo inamwandama mtu katika kiwango ambacho usipompa pole na kumsikitikia, anasikia uchungu na maumivu, atabaki amekuweka moyoni kwamba kwani wewe hukusikia kwamba niliumwa, kwamba kwani wewe hukusikia ya kuwa nilifiwa, kwamba kwani wewe hukujua yale yaliyonikuta. Anasikia kama anapenda asikitikiwe na kupewa pole. Jambo lile namba 17, hili tunaliita self humiliation. Humiliation na humility ni maneno mawili tofauti. Unapokuwa na humility ni hali iliyo njema ya unyenyekevu na kujitiisha chini ya Mungu au chini ya wenye mamlaka au wanadamu nao waheshimu. Lakini kunapokuwa na kitu tunakiita humiliation, ni hali ya kuondoa thamani ya utu wako. Mtu mmoja anayeitwa Mephibosheth wa siku za Biblia, huyu aliitwa na Daudi, naye akiwa ni mtoto wa mfalme. Daudi akasema, kuanzia leo utakula chakula mezani pangu mwenyewe. Mephibosheth alisema, ni nini mimi mbwa mfu hata unikumbuke? Hata kama ungekuwa hukustahili kwa sababu zozote za kihistoria, wewe si mbwa, na wewe si mbwa tena, si tu mbwa aliye hai, mbwa aliye mfu. Mephibosheth katika sura ile ya 9 ya kitabu kile cha Samuel wa pili alijishusha hadhi kutoka mahala pa kuwa mwanadamu wa kawaida hata kuwa mbwa aliye mfu. Hicho ndicho tunachokiita self humiliation. Umejitweza ukajishusha katika kiwango ambacho watu wakikupa heshima ya kuwa mtu au mwanadamu, unaona ustahili, unaona huwezi kupokea, na unahisi kama wanakupangia mabaya na isiyofaa zaidi. Pointi ile namba 18 tunaita self renunciation. Renunciation ni hali ambayo mtu unajikataa na kujikatalia mwenyewe ndoto zote za yale mema ambayo yangekuwa yako au yangekuwa ndiyo yanaambatana na maisha yako. Ni pale ambapo maisha yako unapojaribu kila lililo jema, unakutana na hali ya mambo ambayo kwa hiyo watu hawakukubali. Kumbuka jambo moja, si kila mtu ataikubali ndoto yako. Wako watakaoikataa kwa sababu hawakukuelewa. Wako watakaoikataa kwa sababu wanakuchukia. Lakini endelea na kuandama ndoto ya mema ambayo Mungu amekupatia, kwa sababu wale waliokukataa kwa sababu hawakuelewi, hatimaye watakuelewa, watakuwa na sehemu ya kupokea au baraka kwako, au wewe utakuwa ni wakubarikiwa na wao. Na hii kwambie jambo moja, usitegemee mtu ambaye hajaelewa maono na ndoto zako aanze kujidhabihu na kuchangia mema katika ndoto ambayo hajaielewa. Na kwa hivyo wewe haikupasi kujikataa ati kwa sababu wamekataa ulichowashirikisha. Mungu akupe ufahamu huu. Rejea katika yale yaliyo ya thamani yaliyokupatia, simama kwa ajili ya hayo hata utakapozaa matunda yake kwa ukamilifu wake. Mungu akawe jawabu kwa maisha yako. Jambo lile namba 19 ni hali ambayo tunaita self effacement, au kwa sura nyingine ungeita efface oneself. Ni wakati ambapo mtu unaishi ukiwa hutaki kujulikana, unakataa vipawa vyako vizuri wasivijue watu wowote, unajificha na kuficha vipawa vyako, hutaki watu wagundue na hutaki viwafanikishe na kuwabarikia watu. Kuna mtu mmoja wa siku za Biblia anaitwa Sauli katika Samueli wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 21 hadi wa 24. Unaposoma habari hii ya Sauli utashangazwa na jambo moja, kwamba Sauli alikutana na Samuel akampaka mafuta, akamwambia wewe ni mfalme wa taifa hili. Samuel akaita mkutano wa taifa zima.
Alipoita mkutano wa taifa lote, na tazama kile kilichotokea. Wakaanza kupita mbele za Bwana kwa Urim na Thummim. Na hatimaye Sauli aliyekusudiwa na Mungu atiwe mafuta siku ile, alienda kujificha katika makapi, mpaka ililazimu Samuel ambaye ni nabii amuulize Mungu kwamba huyu mtu tunayemtafuta yuko wapi? Naye Mungu akasema amejificha mahala fulani, nendeni mkamwondoe. Wakaenda kumtafuta, wakamfukua kwenye makapi ya ngano, wakamtoa huko, wakamwambia wewe ndiwe unayepaswa kuwa mfalme. Na taifa lote likapiga kelele kusema mfalme aishi milele. Mtu huyu alijificha na alikuwa amejua tayari kwamba yeye ndiye mfalme wa taifa. Kuna aina ya watu ambao huwa hawathubutu kuonyesha vipawa walivyo navyo. Anajua kuimba vizuri, anajua namna ya kudesign maandishi vizuri, ana uwezo mzuri wa kutengeneza vitu ikiwa ni vya studio au katika ulimwengu wa kompyuta. Ana uwezo wa leadership, anaweza kuongoza group za watu, ana uwezo wa kufanya huduma zilizo nyingi za maisha ya watu wakamtukuza Mungu. Lakini maisha yake huwa anaishi akiwa anafunika vingi vya maisha yake watu wasije wakamgundua. Kama huyu ndiye wewe, ondoka katika hali hiyo, kwa sababu hatimaye yale unayoyaficha ambayo yangekuwa faida kwa maisha ya wanadamu, wakati na fursa zako zitapita, na utatambua ya kwamba mema aliyokuwekea Mungu yatakuwa yamezikwa kwa mikono yako mwenyewe. Ondoka, anza kutendea kazi hazina za Mungu aliyokupatia, na uondoke katika hali ya kujificha kwa kuficha mema yako. Na jambo lile la 20 hili huwa tunaliita self repression. Ni hali ya kuwa na hofu kwa habari ya mambo yajayo. Ayubu alisema katika sura ya 3 mstari wa 25, yale ninayoyaogopa, yale yaliyonipa hofu, hayo ndiyo yaliyonipata. Kuna mambo yalimpa hofu na yale aliyoyaogopa ndiyo yaliyompata. Mpendwa mtazamaji na unayefuatilia Hebron Media kwa vipindi hivi, mtoto wa tai hatakuja kujua kuruka kama asipojihatarisha kwa kuanza kujiachilia katika anga, anyooshe mbawa zake na aanze kuikabili hali ya kutokuruka. Watu wa namna hii huwa wanakuwa na hofu kubwa kwa habari ya siku za mambo ya usoni, siku zao za usoni. Ni kama vile kuna mmoja wa akina mama aliyekuja kuniona ofisini kituoni petu, akanambia ana hofu. Na hofu hii ni nini? Kwa hakika ilikuwa ni self repression, kwa sababu anasema alikuwa na hofu kwa habari ya shule aliyokuwa akisoma mtoto wake, akaenda akamhamisha haraka, na pale alipompeleka napo anasikia kama mtoto hayuko salama. Akamchukua mtoto akamweka nyumbani. Anasema nilikuwa nahisi kama mabaya yanaweza kumkuta shule, na hivyo hamruhusu mtoto aende shule kwa sababu anahisi hayuko salama. Mume wake anajenga nyumba mbali na mji, nje ya mji. Mume anapenda mahala pa utulivu, wako na shamba kubwa. Kuna hofu inamwambia, hivi huyu mume akifa mtaishije? Hivi huyu mume akifa maisha yako yatakuwaje? Na anajenga nyumba kule mbali, mkihamia kule akifa nini kitatokea? Haya ni maisha ya sauti ya mtu anayekabiliwa na roho ya kukataliwa katika hali ya hofu ya mambo ya siku za usoni. Yusufu hakukubali hofu hii itawale maisha yake. Alichagua kuyakabili na akanena wazi habari ya ndoto zake. Waliomkataa walimkataa, waliompinga walimpinga, lakini kusudi la Mungu halikuzuiliwa katika maisha yake. Wako watu ambao utu wao wa ndani unateketea, na watu wanaowatazama kwa nje hawawatambui kwamba wanakabiliana na nini. Jambo la mwisho la 21 ambalo la mwisho katika mdhihirisho wa roho hii inadhihirikaje, ni kitu tunakiita self righteousness.
Self-righteousness ni hali iliyo tofauti na ile niliyokutajia wiki iliyopita namba 15, yaani self-justification. Self-righteousness ni hali ambayo inamfanya mtu si kufurahia hasa, lakini kujihesabia haki katika makosa, kuyahalalisha makosa yake aliyoyafanya. Na ubaya wa kujihesabu kuwa una haki, kujihesabia haki, huwa ni kitu ambacho mara zote kinamfanya mtu, kama ni mtu ambaye wa kiroho, anaanza kuspiritualize kila kitu. Anaweza kuwa ni aina ya mtu ambaye anafunga kwa muda fulani, labda wa wiki nzima, na ile biashara au ile kazi ikaharibika kabisa, naye akasema ni shetani ambaye ameharibu kazi yangu au ameharibu ile biashara yangu kwa sababu nilikuwa na mfungo. Tazama, kama kwa upande wako kulikuwa na mambo uliyoshindwa kuyakabili na ukajificha kwenye ukiroho ambao si sahihi, ni pale ambapo unakutana na mtu ambaye anaweza kuwa anachukua vilivyo vya wengine isivyo halali, na wakati huo huo akawa ni mtu ambaye anajihesabia kuwa ni sahihi kwa yeye kufanya hivyo. Kilicho kibaya katika nafasi hii ya kukataliwa katika self-righteousness ni hali ambayo mtu huyu huwa anaweza kuwaona wengine wote wanaompinga au kumkataa kuwa ni mashetani au shetani au mapepo yako ndani yao. Kwa hivyo anafanya kila kitu kuwa kiroho na anafanya kila kitu kuwa ni kama shetani au mapepo yako ndani ya watu, na yanapinga maisha yake na kupingana naye. Tafuta kutazama usahihi wa jambo. Wanaweza kuwa wanakukataa kwa chuki, wanaweza kuwa wanakukataa kwa sababu ya aina ya makosa uliyofanya. Kama kuna makosa uliyoyafanya, chukua kukosolewa kwa namna iliyo constructive, kwa namna inayojenga. Hiyo itakusaidia, itakuganga na kukuponya. Kwa bahati mbaya, watu ambao wana hii self-righteousness ni aina ya watu ambao huwa wanakataa kuwa na improvement, wanakataa kurekebisha au kuboresha maisha yao kwenye maeneo ambayo wanafanya makosa, wanapaswa kurekebisha. Ikiwa wewe ndiwe katika jambo lolote kati ya haya ambayo nimekuwa nikinena, una haja ya kukata tamaa, una haja ya kujiombolezea, una haja ya kulia. Mungu ninayemtumikia anayo majawabu ya mambo yote. Analo jawabu la yale yanayokukabili. Unachokihitaji ni kukaribia katika kazi hii ya msalaba, msalaba wa Yesu Kristo. Yeye kwa ishara ya msalaba ameondoa umimi, yaani mstari mmoja wa kwenda chini ni I, ni mimi, akaweka mstari mwingine, yaani jumlisha. Kwa hivyo imekuwa msalaba ni hali inayokukutanisha wewe na maisha ya watu wengine, na unakukutanisha wewe na Mungu, ili maisha yako yapate kuwa kwa namna iliyo ya usahihi. Kwa mara nyingine, maisha yako sio damu na nyama tu peke yake. Maisha yako ni roho na nafsi. Nafsi ikiwa imeugua, hawatakupeleka hospitali kwa sababu ya nafsi, watautibu mwili. Na ikiwa magonjwa yako kwenye nafsi, madhara ya maisha yako yataporomoka. Wataishi wakikuchunguza kwa vipimo, wasione ugonjwa, na maisha yako yakiendelea kuporomoka na kupotea. Utajikuta ni mtu usiyeweza kuwa na uhusiano mzuri katika familia na katika kazi, kwa sababu nafsi yako inaiponda mifupa yako. Ninaponena nawe katika hatua inayofuata, nitakuwa nagusa pointi zinazohusisha chanzo cha roho ya kukataliwa. Mungu na awe jawabu lako la hakika unapoambatana pamoja nami katika mfululizo huu. Ikiwa hujampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ndiyo fursa yako. Msingi wa Mungu unasimama katika kweli hizi, ya kwamba yeye anawajua walio wake. Ikiwa wewe si wake, ni vigumu kupata msaada wake. Omba nami saa hii, hali umeweka mikono yako yote miwili kifuani pako, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu na kupokea wewe, uwe Bwana Mungu na Mwokozi wa maisha yangu. Nachagua wokovu kuanzia leo, nami nitaendelea mbele na kamwe sitarudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo, amen. Acha niombe kwa ajili yako saa hii ninapokwenda kufanya hitimisho. Jehova uliye Bwana na Mungu, mkono wako hauna umbali kutokea mahali hapa pa madhabahu ya ENCC mji wa Bwana. Mkono wako na unyooshwe juu ya maisha ya msikilizaji na mtazamaji huyu, hata ikawe ya kwamba maisha yake yakageuzwe, awe na ushuhuda wake, awe na ushuhuda wake, awe na ushuhuda wake katika wewe Mungu, akaone kufunguliwa, apewe pumziko la kweli. Amenyimwa usingizi, apewe kulala usingizi wa kweli. Hana hakika na usalama wake. Wewe unayetuzunguka kama milima Sayuni, mzingire kwa thamani za pendo lako, akaishi akikuona wewe, na furaha yako ikawe ndiyo nguvu zake, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Ni Bishop Dr. Manase DM kutoka ENCC mji wa Bwana. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena katika mfululizo wa vipindi hivi, wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.